Na lengo la hicho kikao ni kubadilishana uzoefu na mawazo hasa kwa wanawake wenye wako kwa ngazi za siasa, tuseme wabunge mbalimbali, viongozi mbalimbali waweze kubadilishana uzoefu wao wa mambo ya siasa. Naweza nikasema kuwa kauli mbiu sasa wanaita kwa Kiingereza ni peer to peer regional learning event for parliamentarians. Yaani peer to peer regional learning event kama nilivyosema ni wabunge kuweza kubadilishana uzoefu hasa kwa mchango wa wanawake kwa mambo ya siasa, changamoto zinazowakumba, lakini pia na mafanikio, ili waweze kusaidia hasa wanawake, vijana waweze. Najua siku zingine watu wanaogopa siasa, lakini ningependa dada zangu siku nyingine wawe wamekaa hapa nilipokaa.
Tukio letu limelenga sana kuleta wabunge, wanasiasa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwenye jumuiya zetu za kikanda kwa maana ya SADC, ECOWAS, COMESA, Maghreb na wengine, ambao wote tunaamini tukileta mtazamo wa pamoja kuhusiana na namna gani wanawake wanashiriki kwenye siasa, namna gani media inapata nafasi ya kufanya kujadili masuala ya wanawake, hasa wanawake wanaoshiriki masuala mbalimbali kuingia kwenye nafasi za maamuzi, basi yataweza kuwa na sehemu yake ya kujadiliwa kwenye jumuiya zetu za kikanda kwa maana ya SADC, ECOWAS, COMESA, Maghreb na wengine, ambao wote tunaamini tukileta mtazamo wa pamoja kuhusiana na namna gani wanawake wanashiriki kwenye siasa, namna gani media inapata nafasi ya kufanya kujadili masuala ya wanawake, hasa wanawake wanaoshiriki masuala mbalimbali kuingia kwenye nafasi za maamuzi, basi yataweza kuwa na sehemu yake ya kujadiliwa. Tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo yeye atakuja kuzungumza na sisi kwa maana ya miongoni mwa viongozi ambao wamepata nafasi wanawake kuwakilisha nchi kwenye bunge letu. Tunafahamu bunge ni mhimili mkubwa ambao ni miongoni mwa mihimili mikubwa kwenye nchi. Kwa hiyo naye ana jambo la kuja kutushirikisha kama mtu ambaye amefanikiwa kwa kiasi kile.
Just to give a brief high overview of what International IDEA does, we work on democracy issues in different parts of the world. We're a member state-based organization, currently having 32 members. And we work across different continents, and Africa is one of the continents. In terms of our approach of working, we have three pillars in terms of working with the democracy. The pillar of constitutional building. We have got the pillar of elections assistance, working with different member states that need assistance during elections or before elections or after elections. We've got a pillar on political participation. So this particular project falls under the pillar of political participation. Although there are some aspects that cut across the other pillars, but the main thrust of the project is to make sure that women are represented in the political space. That's why the title of the project is called Enhancing Women's Political Participation in Africa.